Kusema ukweli, kusema kwamba kuwachukulia hatua hiyo inawezekana, ila kama nilivyokuambia vikundi vipo vingi na jiografia ya wilaya yetu jinsi ilivyokaa. Sasa kuwafikia na kujua zile tabia hatuwezi kuzijua, umeona? Kwa zile wenyewe kwa wenyewe ndio wanatakiwa wasimamiane na waweke ni sheria katika vile vikundi vyao, umeona? Kunakuwa na sheria za kila kikundi. Kwa hiyo zile sheria zile wale viongozi ndio wanaisimamia, ila wale ambao wataoleta sisi malalamiko kwetu sisi yatakayotufikia sisi tunachukua hatua kama kumfuta wanachama, umeona? Ni hivyo.
Turudi sasa kwenye mchakato mzima wa tuzo. Nimelisikia hili swala kwa muda sasa kwamba wilaya ya Mkuranga wanahitaji kuandaa tuzo, lakini bado naona mchakato wake kama unasuasua, uko slow sana. Leo tumekupata hapa mheshimiwa kiongozi, sasa utupe mwongozo kwamba mpaka sasa huu mchakato umefikia wapi na unaendaje?
Mchakato upo pale pale, hiyo tushalipo katika andiko, umeona, ila watu wanasema kwamba wahenga wanasema vitu vizuri havihitaji haraka, umeona. Kwa hiyo hilo tayari limeshakuwa katika ratiba zetu, isipokuwa tunalifuatilia, tunaliandaa kidogo kidogo kwanza, ili mradi tupate kulifanikisha na tutalifanikisha inshallah, na tunatarajia katika mwezi wa 8 mwishoni naweza tukafanikisha hilo jambo inshallah.
Sawa sawa kabisa. Turudi sasa kwenye hawa wasanii wa wilaya ya Mkuranga. Mi imani yangu sasa naelewa kwamba kuna wasanii wengi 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 wakubwa ambao wametokea kwenye hii wilaya ya Mkuranga, lakini kwa sasa hivi kwa mtazamo nikiwatazama kwa binafsi yangu naona kwa sasa hawapo tena wilaya ya Mkuranga na hawaongezi nguvu yeyote kwa hawa wasanii ambao wamewaacha huku wilaya ya Mkuranga. Wewe hili unalitazamiaje na unaweza ukalizungumziaje kama kiongozi, kwa sababu naona wasanii wengi kama kina Madebelidai nafikiri wametokea huku Mkuranga, wale kina Steve Mweusi wote ni vijana ambao tumekuwa nao huku Mkuranga. Wewe hili unalitazamaje?
Hilo lipo, sio katika wilaya ya Mkuranga tu, hiyo ni Tanzania mzima. Hata ukienda mikoani, hapa Dar es Salaam, umeona hiyo hulka hiyo ipo kwa kila sehemu. Mtu anapambania kazi yake ya sanaa, sio ya uigizaji tu, hata ya music na zingine pia. Utakuta mtu anapambania, lakini pale ambapo anapoanza kupata jina basi anahama, anaenda sehemu nyingine, kwamba anajua kwamba kule ndo kwenye wadau. Kumbe ameanza kuonekana wakati yupo huku huku katika wilaya yake. Umeona? Wapo wasanii wengi tu mikoani huko, Iringa, Mwanza, Shinyanga, wanaendeleza sanaa zao na majina wamepatia kule, lakini wapo kule kule tu wana nini. Kwa hiyo hilo huwezi ukamdhibiti mtu, hiyo ni mtu tu nafsi yake. Ila tu mimi nachowashauri wasanii pale ambapo anapopata jina basi aendeleze, ili mradi apate kuitangaza na ile wilaya yake. Maanake hata Temeke ukisema, ukienda Temeke, wilaya Temeke, mtu akipata jina basi anahama Temeke anaenda Kinondoni, umeona, anaenda Ilala, umeona. Kwa hiyo anaona kama kule ndo kwenye wadau, kumbe lile jina amelipata pale alipotoka. Kwa hiyo kokote utapokaa riziki inakuja tu inshallah.
Sasa nataka kujua ninyi kama viongozi mmejaribu labda kukaa na hawa ambao tayari wamesha, tunasema vijana sasa hivi tunasema tayari wameshatoboa, mmejaribu sasa kukaa nao mkazungumza nao na kuwakumbusha juu ya jinsi ya kuja kuwashika mikono hawa wenzao ambao wamewaacha huko au ambao kwa sasa ndo wanachipukia?
Hiyo ipo. Nadhani hiyo baada tukishafanya tamasha letu la tuzo, basi tuna mpango wa kuwaita wasanii wote ambao waliotokea katika wilaya ya Mkuranga. Hiyo tulishaliweka hilo, lipo katika ratiba yetu. Kwa hiyo ni wengi tu kama uliowasema, wapo wengi sana. Na wengi wapo, wengine wapo wenye majina bado wapo katika hii wilaya ya Mkuranga. Wapo wengi.
Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu hapo, nyinyi kama viongozi mmeweka mpango gani mkakati kuwasaidia hawa wasanii wenu wa wilaya ya Mkuranga? Kwa sababu mimi nakutana na vikundi vingi, najaribu kupiga nao story, lakini changamoto kubwa ambayo wananiambia ni vipato. Yaani msanii ana story nzuri, ana kikundi ambacho kimekamilika na kila kitu, lakini anashindwa sasa kwenda kushuti labda movie yake kwa sababu anakosa ule, I mean, anakosa kile kipato cha kusema yes, nitamlipa director aje anishuti na sisi sasa tuweze kusonga mbele. Wewe nyinyi kama viongozi sasa, hili swala mmelitizamaje kuona sasa mnawasaidia hawa wasanii wenu ambao hali zao ziko chini?
Sisi viongozi ndio maana tunasema kwamba tumeandaa tamasha la tuzo. Tamasha la tuzo lina wigo mpana sana. Umenielewa? Hii tuzo lina wigo mpana sana. Ili sisi tumeliona kuwainua wasanii wetu wa wilaya ya Mkuranga ili wapate kipato na kupata kujulikana, kwamba tuwape tuzo. Tutapowapa tuzo, tamasha lile la tuzo, kwa lile litakuwa linaoneshwa katika media. Umeona? Kwa likiwa linaoneshwa live katika media, nadhani Tanzania mzima watakuwa wanaona Cheche amepata tuzo ya mwandishi bora, au Cheche amepata tuzo ya cameraman bora. Kwa sasa kuna wadau watakutafuta wewe, Cheche ambao ulioianzisha, ulioitengeneza ile filamu. Umeona? Manake kutakuwa na kategori nyingi tu. Sasa huwezi jua Mwenyezi Mungu anakutolea wapi. Umeona? Kwa maana hiyo litapoonyeshwa ile live, ile tamasha, umechukua ile tuzo yako pale, lazima kuna watu watakufuatilia. Kama una channel yako Cheche, watu watakutafuta, huyu Cheche ni nani? Wataangalia ile kazi zako. Kwa pale kama viewers ndio utakuwa unazidisha. Umeona? Kama kuna au members, umeona? Utawapata hapo. Kwa hii tamasha la tuzo lina wigo mpana sana. Na imani kwamba tukiwapa tuzo wasanii wetu wa wilaya ya Mkuranga watajulikana, hata wale ambao walikuwa hawajulikani.
Lakini kwa mtazamo wangu naona mchakato sasa wa ugawaji wa hizo tuzo utaendana na kazi. Sasa swali langu linarudi kwamba tunawezaje kugawa tuzo ikiwa hawa wasanii bado hawana kazi? Yaani wengi wao wengi hawafanyi hizi kazi kwa sababu hawana vipato. Ndio hili ambalo nitaka kujua. Je, nyinyi kama viongozi mmeamua labda kusema okay, sisi kama uongozi tuandae labda tuwe tuna production nzima ambayo sasa tupitie hivi vikundi, kila kikundi labda tuseme tutawashutia movie moja, ili sasa mchakato wa kutafuta mshindi wa kumkabidhi hizi tuzo uende kwa haki na ubora zaidi, kwamba kila mmoja wao awe ameshiriki, kuliko kusema tunagawa tuzo lakini kuna mtu yuko na kikundi chake lakini ameshindwa kushuti na kuja kushiriki hayo mashindano, kwa sababu imani yangu inanipa kwamba Hayo mashindano ya tuzo yatalinganishwa kwa I mean yatachakatwa kwa kutumia kazi za hao wasanii. Sasa mtapataje ubora wa mtu ikiwa kuna mtu anaweza akawa bora lakini hajafanya kazi?
Nilisema hapo nyuma kwamba katika wilaya yetu ya Mkuranga kuna vikundi ambavyo tunaovitambua kama 38 na wasanii wapo wengi. Katika hao hivyo vikundi wanafanya kazi, umeona, na wale ambao ni solo wanafanya kazi, umeona. Kwa hiyo sisi tutawafikia wale ambao wanaofanya kazi, umeona. Kwa wale ambao wanaojitafuta tutaonana mbele. Kama ni msaada tutawafikia mbele, manake tukishamaliza tuzo tuna mpango wa kuchukua production ya chama. Kwa hiyo wale ambao kuna vikundi ambavyo hawana, wanataka kufanya kazi, wana stori zao nini, wanataka kufanya kazi. Kwa chama kama chama tutawapa production, nendeni mkafanye kazi, ila mtaweka kiasi tu kidogo cha pesa.
Lakini sasa hamuoni kwamba huu mchakato wa kuanzisha production na mchakato wa tuzo ni vyema mngeanza na mchakato wa kuweka production kwanza, then ndo mkatoe tuzo kabla ya kuanza na tuzo alafu mfanye hiyo production?
Ujue kila kitu na malengo. Hakuna kitu ambacho kisichokuwa na malengo. Kila kitu kina malengo, na viongozi au chama tuna vitu vingi sana vya kufanya kwa ajili ya wasanii wetu wa wilaya ya Mkuranga. Umeona? Kwa hiyo kwanza lazima